Moyo wangu sifu Bwana daima. Sifu Bwana, sifu Bwana daima. Moyo wangu sifu Bwana. Sifu Bwana. Sifu Bwana yelele. Moyo wangu sifu Bwana daima. Oh, sifu Bwana daima. Oh, sifu Bwana daima. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Sema sifu Bwana. Sifu Bwana. Oh, sifu Bwana daima. Sifu Bwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe, Simba wa kabila la Yuda. Ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe, ametufia msalabani. Ainuliwe, ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema Yesu. Ametenda mema. Peke yake ametenda mema. Maishani ametenda mema. Oh, Yesu ametenda mema. Ametenda mema. Ongeza makofi ya juu kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mazuri kwa Yesu. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Yes, Lord.
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Paza sauti yako mbele, ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu. Utukufu. Mwambie tena, ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu.
Heshima na utukufu. Hakuna Mungu kama wewe. Tunakubariki, ninakutukuza, ninakuhimidi e Bwana. Katika jina la Yesu, ni huruma zako Mungu hatujaangamia, kwa kuwa rehema zako hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Tulilala kama wafu, tumeamshwa kwa neema yako Bwana. Umetuleta salama kwa uzuri na kwa upendo. Asante kwa hii neema katika jina la Yesu. Ni wewe peke yako, ni wewe peke yako Bwana, ni wema wako. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele yote, katika jina la Yesu, katika damu ya thamani. Asante kwa siku ya leo, asante kwa ibada ya leo. Tunakuja kwa toba, kwa damu ya Yesu, rehemu na kutakasa nafsi zetu, mioyo yetu na miili yetu. E Bwana, turehemu tulipokosea kwa kuwaza, kunena, hata kutenda. Tusafishe kwa utukufu wako. Tunanyenyekea kwako Bwana, hatudhani kwamba tumekamilika, bali Yesu wewe ni ukamilifu wetu. Kwa damu ya Yesu na kwa jina lako tunakuhimidi sasa. Karibu sasa na uwezo na nguvu zako. Tamalaki Bwana, tunafunga kila kazi ya ufalme wa giza kwa damu ya Yesu Kristo. Tunatangaza ili anga ni miliki ya Bwana, mbingu na nchi ni za kwako, zinastahili kujaa utukufu wako. Tamalaki Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, mwalimu, tuhudumie, tufundishe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Piga Yesu makofi, alafu kaa kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya mtu mmoja ameni hiyo. Nasema Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, haleluya. Naitwa Swege. Amen. Nashukuru kwa neema ya Mungu kuwepo tena Kimanga. Sikujua kama nitapata neema ya kuja haraka, lakini kwa neema ya Bwana nimekuja. Amen. Lakini mshukuru pia mchungaji kiongozi, mwinjilisti Parishweka na watumishi wote wa hapa kwa ilivyowapendeza na baraza la wazee na watakatifu wote wa Tabata Kimanga kunikaribisha. Nasema asante na Mungu awabariki. Amen. Asante sana. Najua mtaalamu wa kuandika huko pale. Tutaangalia kwa sehemu fahamu maana na nguvu, fahamu maana na nguvu ya shukrani. Mungu anataka aachilie tujue maana ya shukrani au maana ya kushukuru na nguvu yake ndani. Fahamu maana na nguvu ya shukrani. Kwa Kinyakyusa nimeandika understand the meaning and the power of thanksgiving. Hallelujah. Hallelujah. Understanding the meaning and the power of thanksgiving. Fahamu maana na nguvu ya shukrani. Zaburi ya 50 mstari ule wa 23. Kama na Biblia yako fungua. Zaburi ile ya 50 ule mstari wa 23. Hapo usiji, naomba hakikisha umepata kama una Biblia yako. Na kama hauna basi tunaamini huku kuna namna ambayo Yesu na Mungu anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Ameweka kabisa full stop. Naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Tulia, nimshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa neno lako. Yesu, wewe ndiye neno, Roho Mtakatifu ndiye mwalimu. Katika jina lako Yesu na damu ya thamani, nanyenyekea sasa nikikukaribisha utende kazi pamoja nami ndani yangu Bwana, ukifundisha makutano hawa, tufunulie akili tuelewe na maandiko kwa jina la Yesu Kristo. Jalia mtoto wako na mtumishi wako ninene neno hili kwa ujasiri na hekima na ufahamu katika Roho Mtakatifu, kwa kuwa unayaweza mambo yote katika Mungu unayenitia nguvu. Najiachilia kwako, naachilia fahamu za watu wako na mioyo yao, nafsi zao na roho zao na miili yao pia Bwana, iwe dhabihu, ikawe mkao wa kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Kila mwenye pumzi aseme amen. Nasema amen. Weka makofi kwa Yesu, ni sadaka. Kama nilivyosoma neno, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo Nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Na nimesikia kama baba mchungaji alivyotueleza hapa, kama kanisa mna mpango wa kumshukuru Mungu kwa alivyowawezesha kujenga nyumba ya Bwana kwa sehemu mlipofika. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ya mtu mmoja nasema Yesu asifiwe. Na mimi nikasema basi Mungu anisaidie, nini nataka tufanye? Kwa sababu kama kushukuru huwa tunashukuru. Najua watu wa Tabata Kimanga hamjaanza leo, mnamtumikia Mungu tangu siku za nyuma, leo na mtaendelea. Lakini Mungu anataka tujue nini? Tutaangalia mambo matano. Jambo la kwanza, maana ya shukrani kwa mtoa shukrani. Hello. Jambo la pili, maana ya shukrani kwa mpokea shukrani. Hello. Jambo la tatu, tutaangalia aina ya shukrani. Tutapita kwa ufupi. Jambo la nne, wakati gani huwa inatolewa au zinatolewa shukrani, wakati gani? Na jambo la tano itakuwa utukufu maana yake nini? Maana sema anayetoa dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Okay. Shukrani ni nini kwanza? Najua unafahamu kwa kupokea tu maarifa. Shukrani ni hisani inayotolewa wakati mtu shukrani ni hisani inayotolewa na mtu kabla au wakati au baada ya kutendewa jambo. Shukrani ni hisani inayotolewa na mtu kabla, wakati na baada ya kutendewa jambo. Na tunafahamu ya kwamba huwa tunatoa shukrani, na naamini hapa huwa tunatoa. Na jambo hili limezoeleka sana, watu kumshukuru Mungu anapotendewa jambo jema. Sema jambo jema. Sema jambo jema. Kwa hiyo lakini swala la shukrani inategemeana umekutana na jambo jema au baya. Ingawa wengi wetu tumekuwa tukimshukuru Mungu kwa sababu umetendewa mambo mema. Lakini jambo la shukrani inaweza kuwa umetendewa mema au mabaya, kwa sababu Mungu amesema hivi, shukuruni kwa kila shukuruni kwa kila, maana hayo ni mapenzi ya nani? Kwenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo inawezekana huwa unashukuru, lakini unashukuru kwenye jambo gani? Yamkini pale ambapo jambo baya limekutokea haushukuru, limetokea zuri unashukuru. Lakini maana nyingine ya shukrani sasa hii iko kwenye utendaji. Shukrani, au ukiona mtu anashukuru, anamshukuru mtu, anamshukuru Mungu. Shukrani maana yake nataka tena ufanye kama ulivyofanya. Yaani mume ukanunua zawadi kwa ajili ya mke wako ukampa, ile asante ile inakuhimiza kwamba baba usishie hapa, endelea na kesho.
Amen.
Hivi niko sawa? Niko sawa. Kwa hiyo inaonyesha shukrani kwenye utendaji. Lakini hiyo shukrani inaweza ikawa ina jambo la kukuhimiza kwamba fanya ikiwezekana iwe zaidi ya ulivyofanya leo. Hello. Mtoto wako amefaulu kwenye mtihani, amekuwa wa 10, unampa na zawadi kumpongeza. Haimaanishi umeridhika endelee kuwa wa 10. Unammotivate kwamba natamani mwanangu baada ya muda tatu bora, baada ya muda Tanzania 1. Wanaelewa, wangepiga Yesu makofi. Niko sawa watu wa Mungu? Shukrani maana nyingine inakuonyesha kwenye utendaji. Maana yake nakutegemea wewe tu. Halo. Maana yake nakutumaini wewe tu, sina mwingine. Halo. Na bila wewe siwezi chochote. Kwa hiyo inategemeana tu na namna inavyoachiliwa. Okay, aina ya shukrani. Ziko aina nyingi za shukrani, lakini nitakuonyesha kwa haraka haraka. Shukrani inaweza kuwa shukrani ya maneno. Mtu kafanyiwa jambo na Mungu au na mtu, anasema asante, si ndio?
Si ndio? Si ndio mpaka kule nyuma? Huyo mtu si ameshukuru? Ameitikia mtu mmoja, tena mwinjilisti. Huyo mtu si ameshukuru? Haya. Wakati mwingine shukrani anaweza mtu akashukuru kupitia wimbo. Baba, nimerudi tena na Yesu, nakushukuru, wengine ila mimi nimejua. Ni shukrani ameamua kuiachilia kwa namna ya kuimba. Nyingine ni kwa kupiga ala, vyombo. Nakumbuka hapa mtumishi wa Mungu wamekaa hapa na wapiga vyombo, wakaanza kupiga ala. Mwinjilisti akajua wimbo wa kitabuni akaanza kuimba. Si mlikuwepo hapa? Hello? Lakini ule wimbo ulikuwa unamtukuza Mungu vizuri. Hello? Hello? Unaweza kumshukuru Mungu kwa makofi. Hello? Natwanga makofi ni shukrani kwa Bwana. Wakati mwingine vifijo na ndelemo, vigelegele. Vigelegele, kuna vigelegele vya msiba na vigelegele vya sherehe. Na watu wanajua kutofautisha kwenye hiki kigelegele kuna jambo zuri. Hiki naongwa. Hello. Haleluya. Na kuna shukrani ambayo mtu anaitoa kwa kutoa vitu. Anakupa fedha. Halo. Anamshukuru Mungu, anatoa ng'ombe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Halo. Hasa ni shukrani na namna ambavyo inaachiliwa. Lakini wakati mwingine sasa, hapa ni viwango na wewe ujipime uko wapi. Mwingine anashukuru kwa maneno, anagonga na wimbo. Halo. Bwana asifiwe. Na vyombo viko sawa sawa, na makofi na vigelegele na vifijo, na anatoa sadaka ya fedha au vitu vyote anaachilia. Halo. Haleluya. Hayo makofi hayatoshi kama ni ya Yesu, hayakofi. Sehemu ya shukrani ni makofi. Haleluya. Sasa wewe jiangalie, wewe shukrani yako ni ipi? Inaishiaga maneno, Mungu asante, imekwisha. Sawa, kama Mungu amekupa maneno na wewe mpe maneno. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na amesema tuangalie wakati gani wa kutoa shukrani. Naposema wakati, kuna vitu viwili. Nazungumzia swala la muda na mazingira. Halo? Halo, mtu wa Mungu. Nikisema ni muda, unaweza kumtolea Mungu shukrani alfajiri, asubuhi, mchana, jioni, nisaidie basi, usiku, usiku wa manane. Kwani hapa jamani, mchungaji tuambie, mmekataza mtu shukrani yake kuituma saa 6 za usiku kwenye namba ya kanisa? Hapana. Kwa nini swala la muda? Lakini kuna mazingira ambayo yakamsukuma mtu kumshukuru Mungu hapo hapo baada ya kutendewa jambo. Mwingine alikuwa anasoma, amefaulu, kapata division 1, si kafanya nini, anamshukuru Mungu. Tuko pamoja? Sijaelewa, tuko pamoja? Amejenga nyumba, ameshukuru. Halo? Mwingine kashukuru Mungu ameolewa au ameoa. Ndio maana wengi akifunga ndoa, akifunga leo, wiki ijayo mchungaji atakushukuru nini? Halo? Baada ya kutendewa jambo, Daudi anasema nimrudishie Bwana nini? Kwa ukarimu. Maana ameshatendewa tayari. Kwa hiyo anaenda kurudisha ukarimu. Tuko pamoja Bwana Mungu. Tuko pamoja wana wa Mungu. Lakini kuna kumshukuru Mungu kabla jambo halijatokea. Halo? Halo? Kabla jambo halijatokea kwenye ukamilifu wake. Kwa mfano, sijui kama nilisema hapa, nilikuwa na mitihani ya masters, nadhani nitakuwa nilisema katika Jumapili moja hapa. Nilisema naanza na Mungu atanisaidia kwenye hii madhabahu tafanya. Jumatano nimemaliza mitihani. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Lakini angalia, wakati huo huo sasa matokeo bado sitakuwa mwezi wa 9. Nimepanga kwenda kumshukuru Mungu kabla ya matokeo. Unajua kwa nini? Kuna kumwamini Mungu kiwango cha kuaminiwa.
Na kumwamini Mungu mpaka usubiri amefanya, maana huna uhakika atafanya au afanye. Mimi ninachojua nayaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Akili mimi sina, ila nina akili za Mungu alizoweka ndani yangu. Ameniambia, mwanangu, usitegemee hizo akili bali zitumie. Haleluya. Kwa hiyo ninaenda kumshukuru Bwana kwamba Mungu, ninakuamini, hii ngoma unafanya. Halo. Halo. Haya. Kuna nyingine unamshukuru Mungu wakati jambo liko on progress, linaendelea. Halo? Ndio maana leo tumekumbushana kwamba Jumapili ijayo tunamshukuru Mungu kwa ujenzi wa jengo, si ndio? Si ndio? Ngoja niulize, limekamilika? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu asante, jengo hilo linatosha baba, mvua hatunyeshewi inatosha. Nauliza, inatosha? Sasa tunamshukuru kwa lipi? Sisi tunamshukuru kijanja, tunataka tena. Yaani tunamshukuru Mungu, lakini kiukweli shukrani yetu tunataka tena. Tofali tena, simenti tena, nondo tena, tiles tena, feni tena, miundombinu tena, kila kitu kijaa. Wangapi wanaelewa hii shukrani yetu tunataka tena katika jina la Yesu. Na zaidi ya yote tunamwambia Bwana tu, ile spidi ya nyuma hatutaki tena. Umesema wamngojao Bwana watapokea, nao wakitembea hawatazimia, wakikimbia hawatachoka. Lakini sisi Watabata Kimanga, kwa muda ambao tuliokaa na hili jengo, hatutaki kutembea wala kukimbia, tutaruka kama tai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanaelewa, angempigia Yesu makofi yanayoeleweka. Haleluya! Lakini kuna kumshukuru Mungu wakati wa nyakati ngumu. Halo? Halo? Wakati wa nyakati ngumu zimekupata. Hii ipo, ingawa wengi hawaitaki. Nuhu, Mungu alimsaidia yeye na watoto wake, hawakuangamia na maji. Sawa. Kweli Mungu aliwasaidia, walikuwa kwenye kasafina, hakuna shida. Lakini angalia, yuko kwenye safina, maji yameshakauka. Mungu anamwambia hamna shida, sasa toka. Hakuna jirani, halo, hakuna benki, hakuna polisi, hakuna mchungaji, hakuna mwana maombi wa kumwombea, hakuna hospitali. Halo, naongea na mtu hapa? Hakuna hospitali, hakuna kwa kwenda kuomba chumvi, yuko peke yake. Nuhu akasema, kwa mazingira haya sina mwingine wa kumtegemea, nimebaki na wewe. Akaingia kwenye hazina yake, akakamata wanyama na sadaka njema, akamjengea Bwana madhabahu. Mungu akasema, nimesikia harufu nzuri ya shukrani, sasa majira yanakwenda kurejea katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Nataka kumaanisha nini? Yamkini sijui hali yako ilivyo, hauna msaada, hauna jirani, ni kama umebaki peke yako, hakuna anayesikia, hakuna anayeelewa, hakuna anayeshtuka mahali unakopita. Oh, wewe si wa kwanza. Nuhu alikuwa hata polisi hakuna, serikali ya kuilaumu haipo, lakini alikuwa na serikali ya mbinguni, alikuwa na Mungu ndani yake. Bwana akawa mfadhili. Wanaoelewa wangepigia Yesu makofi. Uko na Yesu, wajapokuacha wanadamu, Bwana hawezi kuacha. Msaada wa mwanadamu ni wa kitambo, lakini uko msaada. Ayayayaya, sijaona makofi ya washindi. Wanasema nimebaki na wewe na kutegemea wewe katika jina la Yesu. Haleluya! Naongea na mtu hapa. Halo? Naongea na mtu hapa. Kuna watu wasinielewe na mfano huu. Lakini kwa mfano wangu. I say wengine tumepita maisha mpaka tumepinda. Yesu ndo akaja kunyoosha. Wazazi walishatengana mapema, shule tumeungaunga mpaka unakuwa mtu mzima, au hata urithi wa kipande cha 20 kwa 20. No. Hauna. Halo? Hauna. Na bahati samani, mke wangu kumbe hayupo, hamna shida. Bahati mbaya unakuta sasa baba aliamua kuishi kule, unakaa na mama, mama naye sasa na baba mwingine. Halo? Unajiuliza, hivi mama akiondoka leo pa kushika wapi? Wale wadogo wanakuwa wakubwa, wanaona huyu brother akija atatubania pa kwetu. Nikasema Mungu, hey, wazazi hawajanipa chochote, lakini uko Mungu nakutumaini, naomba unisaidie.
Yesu niwezeshe. Kwa taarifa yako, hajaniacha. The best kwenye familia. Hayo hayatoshi. Wanaopiganiwa na Mungu hayo. Haya. Nisikilize, kwenye nyakati ngumu inabidi umshukuru Mungu. Si kwamba unafurahia yaliyokupata, unamwambia Mungu, hapa sitoboi bila wewe. Mimi na wewe ng'andu tu ng'andu, bampa tu bampa. Halo? Halo? Leo Bwana ametutetea. Nikasema naenda kuomba kazi serikalini hivi hivi mwenyewe. Hey, nikapita bila kupingwa. Kwenye interview nikapita bila kupingwa. Halo? Mama nikamwambia tayari nimepata kazi. Wewe mtoto, mama tulie. Naenda ng'ambo. Halo? Leo mama yangu akitulia nyumbani, kamshahara kakitoka mwisho wa mwezi, naye akasubiria kama anafanya kazi vile. Na ding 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 imethibitishwa. Siku moja nikamfanyia faulo. Mshahara umetoka Ijumaa, nikasema mwache na mambo yangu nitamtumia Jumapili. Mama kumbe naye amejitega. Jumaa hola. Jumamosi hola. Hey, mwanangu vipi kuna shida gani? Anasubiri mishahara kama mwajiriwa. Haujazaa mapoza kwa jina la Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu. Haleluya. Sikiliza, kwenye nyakati ngumu Mungu anashukuriwa. Ngoja nikuulize swali moja ili nikupeleke kwenye pointi nzuri. Wow, umewahi kujiuliza ni kwa nini mtu imetokea amefiwa na mtu wa karibu? Umenielewa? Mtu wa karibu, mume, mke, baba, mama au mtoto. Alafu amekufa, anakuja madhabahuni. Eti namshukuru Mungu. Kwa lipi? Tuambie mema uliotendewa. Mume wangu amekufa. Hivi unajiuliza amefurahia? Ala? Amefurahia kufiwa? Sio maana yake. Maana yake huyu aliyeondoka alikuwa na nafasi kwenye moyo wangu. Sasa ameondoka, nauona upweke, nauona ukiwa. Mungu, bila wewe siwezi kusogea, bila msaada wako siwezi kusimama. Nahitaji hii nafasi usimame wewe, uwe mume wa wajane, uwe Mungu wewe Bwana, uwe baba wa yatima. Bila wewe siwezi. Hiyo ndo maana yake. Sijui naanzaje, nimebaki sielewi. Naomba neema yako. Halo, sio kama umefurahia, ila najua Mungu hapa nakutegemea wewe, bila wewe siwezi. Najua kufiwa, nilifiwa na baba yangu. Ni rahisi kumwambia kusikia tu mtu yatima nini, kuongea rahisi, ikukute ndo utajua. Siku imenikuta na utu uzima wangu ndo nikajua kumbe uyatima kuna kaupweke. Nikaanza, ina maana watu wakisimama pale, jamani huyu ndo baba yangu na mama yangu, jamani namshukuru kunilea. Haya uswege, mkono mmoja hauna. Nikaona oh, nikamwambia Mungu, sikujua kuwa baba au mama ni nafasi kwanza kabla sio mtu. Halo, kwa sababu aliondoka niliona nafasi iko wazi, nikajua kumbe baba au mama, mke au mtoto ni nafasi kwanza kabla hajawa mtu. Kama uamini, subiri aondoke. Lakini ngoja nikwambie, ni kwa nini basi kina Uswege eti umefiwa ndio unakuja kumshukuru Mungu? Sio mbaya. Halo, sio mbaya. Halo, halo, unahitaji msaada wa Mungu, lakini mimi nataka tujiongeze, na mimi naomba Mungu anisaidie nitoke kwenye hii hali. Sikiliza, yaani baba au mama umekaa na mwenzi wako huyo miaka 30, halo, hujawahi kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Amekufa sasa, hey, Mungu, hey, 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 hey. Chineke. Yaani leo mama yako ameondoka ndo unakumbuka ni wa muhimu. No, mama yako yuko hai bado wa muhimu, mume wako yuko hai bado wa muhimu, mtoto yuko hai bado wa muhimu. Kinachotakiwa mshukuru Bwana angali yupo, uko naye. Akiondoka pia mshukuru Bwana. Halo, inawezekana Wengi tunaondokewa mapema kwa sababu hatujawahi kuona umuhimu wa huyo mtu. Jifunze kushukuru kwa ajili ya wazazi angali wapo hai. Jishukuru kwa ajili ya mshukuru Mungu kwa ajili ya mwenzi wako angali yuko hai. Tusidanganyane, ni unafiki. Hujawahi kumshukuru Mungu kwa ajili yangu, eti nimefumba macho, siwezi kuongea, siwezi kusikia, ndio unatoka zako huko. Mimi tubadilike ukianzia uswege. Kwa sababu uswege sikuwahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu alipokuwa hai. Ameng'ata meno ndo baba mchungaji, Jumapili ijayo walinipokea, lakini kwa kweli. Halo. Halo. Inatia moyo pale uko kanisani kama hivi. Unaona watoto wamekuja kwenye madhabahu. Mchungaji, nataka kumshukuru Mungu. Sema tunamshukuru Mungu, tulipofika ametusomesha, tuna kazi. Mama yangu amepambana sana, yuko pale na baba yangu amejinyima. You feel proud. Halo, unasikia kuhuishwa tena. Halo, unasikia kwa Kiingereza mama mbapile, nimezaa. Sasa unasubiri umekufa. Hey, tubadilike kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Yehoshafati alikuwa na watu wake, wana wa Amoni wakataka kuwavamia wawaangamize. Sikiliza, Yehoshafati akasema hatuna uwezo juu ya watu hawa, lakini Mungu, macho yetu yanakutazama wewe. Walipoanza akaandaa waimbaji wakaanza kusifu, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mungu akasema vita hivi si vya kwenu, Mungu atapigana mwenyewe. Adui wakaangamizwa wakati wa shukrani. Hata kama kwenye magumu, mwambie Mungu, hii ni saizi yako, sio saizi yangu Mungu. Ayayayaya, hii ni saizi yako. Haleluya. Atoe dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Watu wa Mungu, mnasoma maandiko, kuna mahali pameandikwa mpeni Bwana utukufu na nini? Enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nini? Na nguvu. Mwabuduni kwa uzuri wake. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Nisikilize vizuri. Nilipokuwa nasoma maandiko, Mungu anawezaje kutuambia sisi tumpe utukufu, tumpe nguvu? Tunampaje? Kwa sababu maandiko yako wazi. Tunaposema ile sala Baba yetu aliye mbinguni, Mathayo 6:13, nalenga kile kipengele cha B. Tunasema usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako, kwa kuwa ufalme ni hapa. Amesema mtakeni Bwana na nini? Leo Mungu anasema sisi tumpe utukufu, tunampaje? Halo? Utukufu ni wa kwake, nguvu ni za kwake. Leo Mungu anasema juu ya jengo hilo tumpe utukufu na nguvu, tunampaje? Halo? Tunampaje wakati utukufu ni wake? Utukufu maana yake nini? Kujulikana, kufahamika, kutambulika. Sikiliza, kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo hili. Mungu anastahili utukufu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Shetani anapenda utukufu. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko Wathesalonike ile wa pili, ile sura ya pili mstari ule wa 3 na wa 4, kuna mahali tunaonyesha shetani anapenda sana na yeye kudai utukufu au kuiba utukufu au kudokoa utukufu. Lakini Mungu aliye mwaminifu anataka tujue ya kwamba tunapaswa kumpa yeye Mungu utukufu. Mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haji isipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunue yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Nisikilize, watu wanaponywa, watu wanafanikiwa, watu wanajenga, watu wanafanikiwa kwenye maisha. Sasa sikilize, ufalme wa Mungu unafanikisha, sema unafanikisha, na ufalme wa shetani unafanikisha. Halo, ndio maana shetani alimtambia Yesu, aliambia sujudia, maana naomba naweza kukupa. Halo, naweza kukupa chochote nilicho naweza kumpa, atakaa, ila mradi tu umesujudu. Yesu akumbishia kwamba huwezi kutupa. Fahari yote iko kwa akubisha, akasema tu wa kumwabudu ni Mungu. Kuna watu wamepona magonjwa yao, Lakini wanaambiwa ni ushuhuda wake, amepona kwa mganga. Halo? Unaelewa? Si kila aliyefanikiwa amefanikishwa na Bwana. Ndio maana anasema hivi, yeye anayetoa shukrani, yeye anayeshukuru ndiye anayemtambulisha Mungu kwamba yeye ndiye kafanya. Shetani anaweza akakushindwa kukuzuia usifanikiwe, atakubana isijulikane nani kafanya. Halo? Ndio maana Mungu anasema atoae dhabihu za kushukuru ndiye anaye nitukuza. Mbingu zinaangalia utukufu unapoenda juu kwa Bwana, mbingu zinajua umetoka wapi huu. Oh, wakitazama una address Tabata Kimanga, Tabata Kimanga. Jamani, kuna utukufu tunauona kutoka duniani kuja huku mbinguni. Wazee wanasema Tabata Kimanga, huu utukufu ni wa Tabata Kimanga. Mungu anapenda utukufu kuliko unavyofikiri. Anastahili. Nisikilize mtu wa Mungu, nataka hapo ukaelewe jambo linakoenda. Unafahamu kabisa habari ya wakoma 10 walikuwa na ukoma. Yesu alikuwa anapita zake, ana msafara wake, wala hakuwa na muda kwenda kwenye hicho kijiji. Wakati ana move, jamaa wakapiga kelele, Yesu turehemu, Bwana mkubwa turehemu. Niko sawa? Niko sawa watu wa Mungu? Am I right? Yesu akasimamisha msafara. Sema akasimamisha msafara. Sema akasimamisha msafara. Wakaomba, akamwambia enendeni kwa makuhani mkajionyeshe. Halo? Halo? Angalia, nataka nikuonyeshe. Yesu ana program ya kwenda mahali pengine. Msafara wake umesimamishwa njiani. Walipoenda wakiwa njiani, wote wakatakasika. Sema wote wakatakasika. Sema wote wakatakasika. Sikiliza. Wote 10 wakatakasika, lakini mmoja akarudi kwa Bwana kumshukuru. Akaanguka pa Yesu, akagaragara, akamshukuru Yesu. Angalia swali la Yesu. Kwanza jiulize, kwa nini Yesu hakuendelea na safari yake? Alibaki. Anasubiri nini? Kaumeli wa soko. Anasubiri nini? Anasubiri shukrani. Lakini hiyo ni tafsiri ya kwako wewe na mimi ya shukrani. Yesu alisema hawakuponywa 10, kenda wako wapi? Isipokuwa mgeni huyu mmoja amerudi kumpa Mungu utukufu. Halo, wewe unaposema natoa shukrani, naachilia shukrani mbele za Bwana, haoni shukrani, anaona utukufu ndani ya shukrani katika jina la Yesu aliye hai. Aongeza makofi ya Yesu hayo. Anasema waliponywa 10, kenda wako wapi? Ila mmoja huyu amekuja kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo Jumapili ijayo hatuji kutoa shukrani, tunakuja kumpa Mungu utukufu katika jina la Yesu. Waliojiandaa kumpa Mungu utukufu. Mungu anasema Israeli na aseme sasa fadhili za Bwana ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme fadhili za Bwana ni za milele. Ayayayaya. Siku ya Jumapili tunakuja kumpa Bwana utukufu. Atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayemtukuza Bwana. Hapo ndipo utaelewa Joshua aliposema mimi na nyumba yangu. Hey! Haleluya! Mbinguni wako tayari kuona utukufu wa kutoka kwa Uswege, kutoka kwa Joni, kwa Mushi, Mama Mariamu, kwa kila aminiye utukufu unasubiriwa. Haleluya! Watu wa Kimanga, shaka raba shaka. Oh, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana. Mungu anapokutendea jambo usifikiri amemaliza. Narudia tena, Mungu anapofanya jambo usifikiri amemaliza. Amebakisha vingi, anasubiri kuona utukufu utampa nani. Unasema umejuaje? Maandiko yanasema wale 10 walipoenda mbele za Bwana, akamwambia nendeni kwa makuhani. Wanasema wote wakatakasika. Tuko pamoja? Aliporudi yule mmoja alimwambia hivi, hawakuponywa 10, kenda wako wapi? Ila mmoja huyu amekuja kumpa Mungu utukufu. Akasema hivi, wewe, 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 imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Nimetafuta angalau tafsiri kwenye Biblia za Kiingereza tofauti tofauti nijue. Anasema hivi, your health has been restored, afya yako imerejeshwa.
Wale wamefurahi, wametakasika, lakini wewe ukoma uliharibu ngozi yako, ngozi imerudi, afya imerudi, ufahamu umerudi. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu akikutendea jambo moja, yako mengi anasubiri moyo wako. Amekuvusha form 4, ameshajiandaa kwa form 6 kwa ajili yako. Una form 6 amejiandaa kwa chuo kikuu. Wako wapi wanaelewa? Duka moja akikupa, usifikiri na kuanzia duka moja, yako mawili, yako matatu. Nataka nikueleze ya kwamba Jehova ile kazi yake bado inaendelea. Nisikilize, katika kitu Mungu ambacho hayuko tayari kuona ni nyumba inaishia pale. Ngoja nikwambie kiuhalisia, ile pale haijafikia sifa ya kuwa nyumba, linaitwa jengo. Unaelewa ni nini? Ni jengo. Tunataka iwe nyumba ya Bwana. Wanaoelewa. Kule Mbeya kwetu ukijenga nyumba ikaishia pale, yani haijakamilika, tunaita pagala. Halo? Inaitwa nini? Pagala. So Mungu aliye hai, tunamwambia Mungu tunataka tena, tunataka tena iwe nyumba ya Bwana, lisito tu jengo, iwe nyumba ya Bwana ambayo utukufu wako ujae mahali pale. Tunakuja na watoto wetu na wazee wetu kukurudishia utukufu, e Bwana. Mioyo yetu tunaiachilia hapo, ongeza spidi tena e Bwana. Oh, imetosha. Kuna waliotusimanga kwamba watu wa Kimanga wanamanga manga kwenye kujenga. Yesu, tuongezee spidi, tuondoe kwenye kumanga manga, ongeza spidi katika jina la Yesu. Nyumba ikamilike kwa jina la Yesu. Wanaoelewa ya kwamba Bwana hapo haitoshi, haitoshi. Hayo makofi sijaona, mpe high five, mwambie nyumba lazima ikamilike, nyumba lazima ikamilike kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yule akida mtu wake alipona, aliambiwa huyu ametujengea sinagogi, hakusema pagala. Halo, naongea na mtu hapa, naongea na mtu leo ya kwamba haya ni majira ya kumpa Mungu utukufu. Ulikuja kwenye madhabahu kila siku unataka kumpa Mungu shukrani. Jumapili ijayo futa hiyo, unakuja kumpa Mungu utukufu. Wangapi wako tayari kumpa Mungu utukufu? Hayo makofi hayatoshi, yako hayatoshi. Give the glory to God. Rabo sanda rabasaka. Mungu anastahili utukufu. Biblia inasema utukufu wa Mungu ukijaa kwenye nyumba ya Bwana, hata zamu za makuhani zinakuwa ngumu. Kwa nini? Akisikia utukufu wa fulani, huku huyu hapa, huku huyu hapa, anasema hey, wazee kaeni, subiri subirini, kuna utukufu unakuja. Haya ndio maana hiyo Jumapili tutapanda madhabahuni, kila mtu amtukuze Bwana kwa neema. Haya, sijajua mtanaelewa hapa. Haleluya. Mungu ukimshukuru ana speed up. Nenda kumaliza. Niliwahi kuambia hapa kwamba niliwahi kukwama kwenye uzao miaka 8, mtoto sijapata. Unajua ukiangalia historia ulikotoka unaweza kama mzito kumshukuru Mungu. Lakini sikiliza, Mungu akatujalia mtoto Yoshua, tukaenda kwenye madhabahu, nikamwambia Mungu, ni wewe umenipa. Sikuja kukushukuru tu, nakuja kukupa utukufu kwamba Mungu unaweza. Kwa Kiingereza ubagire, unaweza, hujawahi kukwama. Alo, anayefuatia, kwani mwanangu nilikaza kuomba? Kidogo tu mwanangu. Haleluya. Nami nasema nini hapa? Mmejenga kwa muda wa miaka kadhaa. This moment ni majira mengine kwa jina la Yesu. Milango ikafunguke kwa jina la Bwana, baraka zikaonekane kwenye kazi za mikono ya watu wa Bwana. Mungu wabariki watu wa Kimanga, si kwa jambo lingine, wana jambo na wewe, wana jambo na wewe. Biashara zikaongezeke, wasiona kazi wapokee kazi, waliokwama wakavuke kwa ajili ya utukufu wa nyumba ya Bwana. Sijawaona waliosema niko tayari kumpa Mungu utukufu. Ya. Watu wa ibada asubuhi sijawaona wameng'ang'ania viti kama wamenunua wao. Anata ya. Sijawaona walioanza kusimama. Aya. Karaba. Gonga na jirani yako, mwambie utukufu, utukufu kwa Bwana. Nampa utukufu Mungu. Sijawaona haya. Ai, mwambie nampa Mungu utukufu. La, high five, high five, high five. Mpe Mungu utukufu, mpe Mungu utukufu, mpe Mungu Utukufu ujae Kimanga. Wachilia makofi kwa Bwana. Rapo korabasaka. Hayayayaya. Karabo. Nasikia tu ndani yangu kuambia hamtabaki kama mlivyo. Kimanga hautabaki kama, sitabaki kama kwenye ujenzi huu, sitabaki. Rebosaka. Oh, kama inua mikono yako kwa Bwana. Horiko sakarabo. Najua kumtolea Mungu shukrani, lakini hujai kwenda kwenye madhabahu kwamba Mungu, this moment nakuja kukupa utukufu, nakuja kukupa utukufu, nakuja kukupa utukufu Bwana. Hirabo, utukufu na heshima vyote ni vyako. Nakuja kukupa utukufu wa nyumba yangu, nakuja kukupa utukufu e Bwana. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anaye nitukuza. Natamani jina likaandikwe ya miongoni mwa wanaompa Mungu utukufu, na mimi ni wemo, na mimi ni wemo, na mimi ni wemo, na mimi ni wemo. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hiyo haitoshi. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa neno lako, nimesikia, nimejua Bwana, kupitia shukrani naweza e Bwana kukupa utukufu. Ndo njia pekee ambayo umeruhusu Baba nikutukuze kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yangu na kabidhi kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisamehe Bwana mahali popote, wakati wowote nilipozuilia utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana, niliponyamaza nilizuia utukufu wako kwa kutokujua, kwa kutokujua. Bwana Yesu, nipe neema, nifungulie mimi binafsi, mimi na nyumba yangu, mimi na kwaya yangu, mimi na usharika wangu, mimi na ukoo wangu. Bwana, tukupe utukufu, tukupe utukufu, na kazi yangu ikupe utukufu, biashara yangu ikupe utukufu, na ndoa yangu ikupe utukufu, huduma yangu ikupe utukufu. Yesu, naomba hiyo neema, naomba hiyo neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana, niwezeshe nikutukuze. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Bwana, msikie huyo mama aliyelia, muonyeshe ya kwamba unaweza komesha machozi. Ndiyo, kuna mwingine anaomba utukufu kwa ajili ya uzao wake. Baba, msikie. Ndiyo, msikie. Ndiyo, anasikia. Yatosha mlivyozunguka huo mlima, huko utukufu wa Bwana. Raba sakaraba, haibu inaviringishwa. Ayayayayaya. Ndiyo, sikia Bwana, msikie huyo mtu anasema Bwana, anasema Bwana, maisha yangu mengi nimeenda kwa tabu, sasa imefika, sasa imefika, nakuja kukupa utukufu ya kwamba nimebaki na wewe, ya kwamba sina mwingine, ya kwamba ni wewe, ya kwamba fanya tena. Ya sakaraba. Ndiyo, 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 ndiyo. Sema Yesu, Yesu, sema Yesu, niko hapa, ninapokea nguvu yako, ninapokea uwezo wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya ufufuo wa maisha yangu, wa maisha yangu, kila kilichokufa kwa jina la Yesu na amuru kifufuke. Kila chanzo cha mapato yangu kifufuke sasa. Jumapili tarehe 27 ninakuja na nyumba yangu kukupa utukufu, kukupa utukufu, utukupa utukufu Baba, utukufu Baba, utukufu Yesu, usinipite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 mwambie tu Bwana, bado dakika moja tu, una dakika moja tu. Ndio Bwana, Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, moyo wa kupa utukufu, moyo usio na kunyanzi, moyo usiochoka, huisha huo moyo. Aliyechoka mpe nguvu tena. Yuko mtu hapa Bwana, msikie, msikie huyo, msikie huyo, msikie usiweke, anakupa utukufu. Msikie, msikie utukufu wako kwenye nyumba yake. Shabababababa hirabo shabababa. Ndio, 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 ndio. Inua mikono kwa Bwana. Ndio, ndio. Kama ninakoruka endelea kunena kwa lugha, usinyamaze. Ndio, kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea nguvu ya uwezesho, pokea kuhuishwa tena, kuhuishwa tena. Oh, rika, pokea ufunuo, uone kwamba haujawahi kumshukuru Bwana, haujawahi kumshukuru Bwana kwa kiwango cha kumpa utukufu. The glory of God. Manukato ni manukato, ni manukato. Tabata Kimanga, haijalishi wametudharau wangapi kwa ujenzi tunakuwa nao. Katika hiyo dharau tunakutukuza, katika aibu tunakutukuza, katika kusimama tunakuinua. Huko Mungu unamuinua mnyonge toka mavumbini. Majira yamefika, Kimanga inuliwe. Kama Kimanga mahali pa makimbilio. E Kimanga, kanisa la Bwana, na kunyanyua kwa utukufu wa Bwana kwa jina la Yesu. Pai na kustawi katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, nyumba ya Bwana. Oh, rika saparabo. Asante Yawe, asante Jehova, katika jina la Yesu. You are Yahweh. Hey, you are. Sio